Asante sana. Asante sana ndugu zetu ambao wameingia saa hizi. Nilikuwa tu nataka niseme langu alafu nimalize, muniruhusu niende kule Matungu na ndugu zetu waendelee. Kwa hivyo nilikuwa nasema kwamba Gideon na chama cha KANU tukaunda coalition na tukafanya kazi mwaka wa 2013 tukisimama kama kitu kimoja. Jameni, mimi nataka niwaambie tu yangu alafu nimalize. La kwanza, mkisoma gazeti ya leo Standard, kule ndani kuna ile kashfa ya 63 billion shillings ambayo inahusu zile vifaa ama vile vifaa wamekuwa wakisema zinaenda kwa hospitali ili zisaidie wagonjwa. Mimi nataka niwaambie mwaka wa 2015 nikiwa Lamu, March I think in Lamu, nilisema kwamba kuna kitu watu wameweka sahihi kwa Wizara ya Afya na hiyo kitu itakuja kuwa kashfa. Nikizungumza nikiwa Lamu, hata nikataja kampuni kadhaa, sasa naziona zimetokea kwa gazeti ya Standard kwamba 63 billion shillings of contracts haieleweki. Na mimi nataka niambie Senate, kwa sababu wamekuwa wakilenga hii kitu. Nimeona hapa Orengo, nimeona hapa Eldama, Masai, nimeona hapa Cleo, nimeona Gideon Moi, nimeona rafiki yangu Orengo, nimeona Outa, wapi seneta mwingine Kajwang', bado mapambano. Mimi nawaomba kama Senate, lalia hawa watu kabisa, tujue nini lifanyika. Muwalalie, contracts zitoke, kwa sababu mimi nilisema kwamba uridhiano ni kitu kizuri, hata handshake ni kizuri, lakini wakora wasijifiche nyuma ya handshake kunyanyasa Wakenya. Kwa hivyo mimi nawaomba wakaze nut, wako hapa kama senators, walenge, kwa sababu ile wanafanya leasing of equipment ni maajabu, maajabu. Contracts zenyewe hazijatoka vizuri, lakini Wakenya watalipa na watalipa na watalipa. Na haya ndio madeni mimi nilikuwa nikisema madeni yanamaliza mwananchi wa kawaida. Jambo lingine kwa haraka, mimi nimekuwa nikisema vile nimeona wakulima Tirena akizungumza hapa wakipambana juzi Kutuny na Keter wakizungumza kule, wanasema wakulima wa mahindi wamenyanyaswa. Unalipa mkulima wa Mexico 4000 shillings na unashindwa kulipa mkulima wa hapa 3000 shillings. Ukienda kuona ni nani anaitisha fertilizer, utapata ni kampuni mbili kwa miaka 6 ndio zimepata hiyo nafasi pekee ya kuleta fertilizer katika Kenya hii. Mimi nataka niwaambie, na mimi nasema pia wakulima wa miwa hapa, mimi nilisema tafadhali, tafadhali, na nikaomba Rais wa Jamhuri ya Kenya, na mimi nazidi kumuomba Mheshimiwa Rais Uhuru, Mheshimiwa Uhuru, wachana na task force. Wewe leta Judicial Commission of Inquiry, watu waende huko mbele waulize maswali kali kali na wakili kama Orengo, ndio tujue ukweli uko wapi. Kwa sababu hii kitu ya task force, mimi naweza kaa kwa kona niandike ripoti ya task force, Lakini sisi tunataka watu wajibu. Kuna mjumbe mmoja alikuwa anaitwa Ali Bidu kwa bunge, alifariki kutoka huko Kwale. Alikuwa akiuliza waziri jibu, waziri jibu, wakati swali liko. Sisi tunataka hawa senators, mawakili Kajwang', Orengo na wengine waweke watu kwa jukwaa, kwa commission of inquiry, waeleze sukari ya Kenya ilienda wapi, waeleze mahindi ilienda wapi, watueleze hii mambo ya hospitali, nani anapora mali. Tunaelewana kabisa? Tunaelewana? Ndio kwa sababu mimi nazidi kusema leo tumekuja kufanya harambee, hakuna makosa. Nitatoa yangu na nitazidi kutoa, lakini lazima nizidi kuuliza swali kila wakati kwamba hata wewe ukiwa na mtoto wako nyumbani na apate kibarua, siku ya kwanza anafurahisha mzazi, anakununulia kuku, unasema asante kijana wangu, umeniletea kuku, unampatia heko. Baada ya miezi miwili analeta mbuzi, unamwambia kijana wangu asante sana, umeniletea mbuzi, inaonekana umepata promotion, sasa umeleta mbuzi. Baada ya miezi ingine tatu analeta ng'ombe, unasema sawa sawa, lakini unaanza kubabaika kidogo, lakini unasema labda huyu kijana wangu has become a major rancher. Haya, baadaye unaona kijana wako anakuletea ndovu. Wewe kama mzazi ni lazima uulize kijana wako, kijana wangu, wakati ule zingine nilinyamaza, lakini hii ndovu umekuwa poacher, yaani mwindaji haramu ama nini? Tunaelewana? Kwa hivyo mimi nazidi kusema harambee si mbaya, lakini kuna watu ambao wanajulikana walikuwa wanatoa kuku, wengine wanatoa mbuzi, wengine wanatoa ng'ombe, lakini huyu ameanza kutoa ndovu ni nani? Tunaelewana? Mheshimiwa Gideon, mimi nitatoa yangu 100,000 ili nisaidie ndugu yangu na watu wa Kakamega. Na kwa hisani yako utanipatia ruhusa niende kule Matungu, na baadaye tutajua mambo itakuwa namna gani. That's 100,000.
Na mimi naomba Kileo amekuwa kwangu leo, amefanya harambee, nasema heko Kileo, mimi ukiniita nitakuwa nakuja na yangu kidogo 50,000 ndio hii hapa.
Haya, na mimi kwa sababu mpaka nisindikize party leader Matungu, najua vile senator ni mtoto wa hapa, yeye ni senator lakini ni mwenye hapa, si ni ukweli? Sasa yeye anafanya acting yangu kidogo, nisindikize my party leader na wacha yangu 100,000 ndio hii.
Asante.
Asante sana.
Asante sana, mturuhusu tuende, na sisi tuko na nyinyi bega kwa bega. God bless you all and we'll talk later. Na kesho nitakuwa karibu kwa upande wa Nyaru Keyo, jirani kwa Mheshimiwa Gideon Moi. Asanteni sana.
Haya, kabla party leader atoke, tungependa tufanye jambo lifuatalo. Mheshimiwa Musalia Mudavadi, tunakuomba usimame hapa. Hapa.
Haya, hapa hapa.
Mheshimiwa Gideon Moi, tunakuomba usimame hapa. Mheshimiwa James Orengo, tunakuomba usimame.
Senior Counsel.
Nataka tunyamaze. Nataka tunyamaze kwanza. Nataka cameras mweke on. Nataka kuongea kizungu moja. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? I am not a prophet. But just in case we have a referendum, which is inevitable, and Raila Amolo Odinga is the prime minister, then I am standing here with the president and the deputy president of the Republic.
Lion, Lion, Zion. Haya, na tutafungua njia kidogo, Musalia akiweza kuondoka. Mheshimiwa Musalia, Mheshimiwa Voi, Bishop Titus Khamala pamoja na mama Mheshimiwa Joab Mwabuto, MCA wa Shelwe, MC. Lion like a lion. Twende! Like a lion in Zion. Asante. Tuendelee ama tusiendelee? Kakamega, eh? Kakamega. Si mmesikia viongozi wetu vile wanasema? Si mmesikia Mheshimiwa Wycliffe Musalia Mudavadi? Na Musalia huyu mjue mpaka bado anatembea tu na baba. Mnasikia? Msikuwe na wasiwasi yeyote. Nataka tufanye hivi kwa sababu ya wakati. Kwa sababu ya si Gideon Moi ako hapa. Si hamjaisikia akiongea? Tunataka aongee kama bado mchana, si ndio? Alafu baadaye atafanya tunaita wewe seneta. Baada ya hiyo tutasikiza Jimmy Orengo, si yako hapa? Kakamega, eh? Nataka nimkaribishe seneta wa Kakamega, Mheshimiwa Cleophas Malala, atatuendeleshea ratiba kutoka hapo, alafu mpaka tumalize.
Basi kwa haraka sana, kwa sababu by 4:30 inafaa tukuwe tumemaliza. Nitakaribisha wale wabunge ambao wamekuja hapa kutusaidia, watuongeleshe, alafu tufanye harambee kwa dakika 20, alafu twende. Sasa tuko hapa na Mheshimiwa Kamket kutoka Rift Valley, akuje hapa atusalamie, atuambie maneno.
Bas. Mulembe. Mulembe. Mulembe swa. Asanteni sana. Vile mmeelezwa, watu wa Kakamega, majina yangu ni hayo, Mheshimiwa William Kamket. Natoka Baringo County, constituency ya Tiaty. There are too many. Let me just hold this. Sasa mimi niko na maneno mawili peke yake. Ya kwanza, mimi nilichaguliwa kwa chama cha KANU na ningependa sijui kama bado mnakumbuka alama ya KANU, tafadhali mnipatie tu leo nifurahi. Hebu tingizeni kidole ya KANU nione. KANU moto! KANU moto! KANU moto! Asante sana. Asante. Jambo la pili, leo tumekuja kwa mwaliko ya rafiki yetu Senator Malala hapa. Na yeye tumejuana kule bungeni, rafiki yangu, na tumekuja pia kwa heshima ya vijana na wananchi ambao watanufaika kwa hii harambee ya leo. Jambo la pili, mumesikia Mheshimiwa Musalia Mudavadi ameongea hapa. Mumesikia Mheshimiwa Malala ameongea hapa, amewapanga viongozi hapa. Kwa maoni yetu ni kwamba hawa wazee wote, Mheshimiwa Jirongo yuko hapa, Mheshimiwa Gideon Moi yuko hapa, Mheshimiwa Musalia amekuwa hapa, Mheshimiwa Baba pia yuko na sisi hata kama yuko hapa sasa. Wakati umefika, nataka mnisikie vizuri, tukielekea mbele, wakati umefika kwa hawa vijana ambao ni vijana wa Nyayo, Na ni wale vijana waungwana. Unajua kuna mmoja wao ambaye ni mtukutu. Si mnaelewa hiyo maneno? Si mnajua yule mtukutu? Si mnamjua? Hata nyinyi mnajua, mimi sijasema, nyinyi ndio mnasema. Imefika wakati wa wao vijana wa Nyayo ambao ni waungwana waanze kushikana mkono, watuelekeze mbele tukielekea 2022. Tuko pamoja ama mnasemaje? Mtakubalia hawa wazee wapange sisi serikali tukielekea mbele? Tuko pamoja hapo? Sasa hatujui nani atakuwa nani kati yao. Mheshimiwa Gideon Moi yuko hapa, Mheshimiwa Musalia ndio huyu Orengo hapa, baba, hatujui nani atakuwa nani, lakini tunajua yule hatakuwa rais. Halo? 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 Tuko pamoja? Jambo la pili, mimi nikiwa hapa, sababu nimetoka Baringo, acha niwaeleze. Tunaendesha gari vile Mheshimiwa Malala aliwaambia hapo awali. Sisi tuko na gari ambaye mwendo wake ni wa polepole. Mwendo wa hii gari, gari ambayo inaenda safari polepole ndio itafika. Kuna gari ingine imeendeshwa, imekatika brake, haioni bumps, haioni ditch, haioni watu. Ikifika mahali popote, ikiruka bumps watu wameruka, ikifika kwa ditch watu wameanguka, ikifika mahali popote watu wameshuka. Hiyo gari si yetu. Hii gari tuko nayo ni gari ambayo inaenda taratibu tukielekea mahali tunajua, na ndio maana najua hapo ndio raia wanataka tuelekee, katika umoja, amani na upendo. Wangapi walikunywa maziwa Nyayo hapa? Wangapi walikunywa maziwa ya Nyayo? Hiyo maziwa ilikuwa ina taste namna gani? Ilikuwa tamu. Turudishe hiyo maziwa. Turudishe hiyo maziwa. Hiyo ndio tunataka sasa. Hiyo ndio tunataka ili tuwe katika Jamhuri ya Kenya yenye amani, umoja na upendo. That is the philosophy that Mzee left for us, and that is what we want to revive, and that's where we want to reconnect from. Asante sana. Hapa naona pia kuna Wapokot. Kwa hayo machache, Mungu awabariki. Asanteni sana.
Asante kabisa. Sasa tunataka tumkaribishe seneta mteule Mama Naomi Shiyonga. Karibu.
Wapi nduru ya mama? Mama Naomi, seneta wetu hapa Kakamega.
Natosha. Wageni wetu ambao wamefika Kakamega, vijana wetu, wamama wetu, vile mmesikia kwa majina naitwa Seneta Mteule Naomi Masitsa Shiyonga. Ninatoka hapa Kakamega County. Na mimi nakuanga mama wa maneno. Maneno kitoko, alafu maneno imenyoroka. Maneno ambayo ukileta hapa utaskupiwa. Mimi ndio naitwanga kwa jina ingine Scoop. Nimeanza. Mkituona tuko hapa namna hii na tumeletwa hapa na kijana yetu Cleophas Malala, mnajua hawa watu ni watu wa nguvu. Sisi ni watu wa nguvu, na sisi tunataka tuongozwe na watu wa nguvu. Nitasema, niseme ama nisiseme? Sema ama nisiseme? Ninaendelea. Thank you. Sisi hapa Kakamega hatutaki maneno ya kusungushwa. Sisi hapa Kakamega tunataka tunyorose lineup yetu, na tukisema left tunaenda left, tukisema right tunaenda right, tukisema south tunaenda south, na tukisema north tunaenda wapi? North. Mimi nataka kumwambia namna hii, kama mama wenu, mtoto wenu, msichana yenu, dada yenu, mniangalie mzuri.
Mimi hapa nataka kusema kitu moja, kwamba vijana wetu wako na bodaboda hapa. Hizi bodaboda ni pikipiki ambazo zinasaidia watoto wetu, ndio wanunue unga, ndio wanunue sukari. Wewe hutatoka huko ukuja uwanunulie na unawazungusha. Tunataka kwa ishara na kwa hisani tukuombe ndugu yetu Matiang'i, vile mwenzangu amesema, tafadhali enda polepole, tusaidie hao vijana wajenge nyumba zao. Pikipiki zimejaa Kakamega kwa polisi, zinafanya nini? Warudishie, tutaongea baadaye. Hapa tuko na wamama wanahangaika, lakini hawahangaiki kwa ubaya. Tunaweka akili together, yani akili pamoja, tutawasaidia wamama na tutashikana, kwa sababu wamama wakikosa hapa, hapa haitakuwa chukua. Mtoto atatoka wapi hapa kama wamama hawako? Mtoto atatoka wapi nyinyi wanaume? Inatakikana tukue gender sensitive. Na mimi napenda Kileo sana kwa sababu ako gender sensitive na anajua wamama, wababa peke yao hawezi kupeana hao watu, mpaka tuchanganye kidogo, na ndio sababu tuko hapa. Kitu ya tatu nataka kumwambia hivi, hapa Kakamega tuko na traders na ndio wametuleta hapa. Hawa traders ni watoto wetu, ni ndugu zetu, ni mama zetu, ni ndugu, kila kitu. Wakikosa chakula na wewe umekaa na pesa, ati unawekea wao pesa mahali, watafanya namna gani? Sisi tunataka pesa tulete hapa, tuweke hapa, naona suitcase mzuri iko hapa, tuwapeni pesa yenu, alafu mfanye maendeleo ya kununua hii basi imsaidie. Tumechoka kuombaomba. Na nimemaliza, nikimaliza nasema hivi, kile hata ukisimama, mimi ni dada yako mkubwa. Na uzuri amenipea heshima, ametembelea mbali, kwa sababu anajua mimi ni moto wa kuotea mbali. Asante sana, amekaa. Mimi nataka kumwambia kitu moja. Tukisimama namna hii, na watu wa TV angalieni huyu mama vizuri. Mumemuona? Tunataka tushikane wa mama, tupeleke Kakamega mbele. Mnaona rais amewekwa, mnaona vice amewekwa, kila kitu imewekwa line up. Sisi tunataka kusonga mbele. Kakamega ni maendeleo, nothing else but maendeleo. Na mtu akikuja mbele yetu, my dear, tutapita na wewe mbaya mbovu. Nimemaliza na kusema hivi, kitu ya mwisho kabisa. Sisi hatutakula avocado hapa. Sisi wamama tunajua kupika mwiko, kupika ugali. Sasa ukileta avocado nitaanza aje kupika? Nitaweka wapi avocado ndio nikupikia ugali kama ndugu yangu? Tafadhali rudi na avocado yako, niletee mahindi yangu na uniletee miwa yangu. Asante.
Haya, wapi makofi ya mama? Asante sana. Huyo anaitwa Smart Lady, Mama Shionga. Basi sasa nataka tuende bado Rift Valley. Mheshimiwa Tereng, unajua Tereng anajua uwezi wote wa Kenya hii. Mnataka waambie? Haya, Tereng.
Asante sana kwa nafasi hiyo, Senator Malala, Senator Gideon Moi, Chairman KANU, Senators wengine wenye wako hapa Baringo, Senators wote, wajumbe wenzangu, MCAs, watu wa Kakamega, Women Rep, Senator mama, ningependa kuwasalimia kwa jina la Yesu Kristo. Hamjambo? Hamjambo tena. Watu wa Kakamega hamna furaha, kwa nini? Na tumekuja kuwasaidia namna hii. Mko na furaha? Haya, umesikia senator amesema mimi ninatoka upande wa Uasin Gishu huko constituency inaitwa Moiben. Na mimi ni mtetezi wa wanyonge, mimi ni mtetezi ya wakulima. Umesikia nikipiga kelele, mara wengine wanasema labda kichwa sio mzuri, lakini nitaliambia hawa nitakuwa mtu wa mwisho kichwa kuharibika. Mimi niko hapa kuja kusupport maneno ya hii maneno ya bus leo. Lakini mumesikia tumekuwa na viongozi wameongea hapa. Na mimi nataka niongeze kinaganaga. Hao viongozi wameongea, wamesema wameshikana, tunataka tuone huko mbele itakuwa namna gani. Si namna hiyo? Mko tayari? Kabla sijaenda kwa siasa nataka nigusie nyinyi kidogo maneno ya mahindi. Mko tayari? Nyinyi mnakula busuma? Kabisa ama ni ya kudanganya? Na avocado je? Avocado je?
Mahali mimi natoka huko ndio tunapanda mahindi kabisa, lakini tumeambiwa wacheni mahindi mupande avocado. Sijui sasa tutakula namna gani. Muko tayari? Mimi ni moja ile watu nilisema mahindi hatuwezi kuacha kupanda Kenya hii kwa sababu Wakenya 99% wanakula mahindi. Ama nyinyi mnataka tuache? Ya pili, sababu sitaki kupotesha saa. Mimi niliuliza na nimefurahi sana, nimesapotiwa na viongozi pia. Niliuliza, mbona inakuwa rahisi sana kulipa mahindi yenye ilitoka Mexico shilingi 4,000, na je ya mkulima Mkenya inakuwa ngumu kupewa shilingi 3,600? Inakuwa ngumu sana. So Kenya imekuwa mahali mwenye anapanda ako na shida na mwenye kukula ako na shida. Lakini kuna watu hapa katikati jameni. Hapa katikati. Hapa katikati kuna shida kubwa sana. Hiyo watu ya hapa katikati ndio walileta mahindi kutoka Mexico, ndio walilete ngano, ndio walilete mchele, walilete powder milk, na sasa wameenda kuleta mbolea. Mimi nataka niulize nyinyi jambo moja. Mkulima hajalipwa, hajapewa pesa ya mwaka hii ya kununua mahindi, lakini saa hii wako tayari kuleta mbolea. Sijui nani atanunua hiyo mbolea kama mkulima hajalipwa. So mimi nataka tujihadhari. Na nyinyi sio watu ni werevu sasa, wanajua huyu ni mbaya, huyu ni mzuri. Tunataka watu wenye wanakubali kusikiza maneno na uchungu ya wananchi. Si namna hiyo? Na kama kuna watu wanalazimisha nyinyi kufanya jambo, ujue hiyo ni adui ya Mkenya. Na mimi nataka nikimalizia, sababu sasa kupoteza saa zaidi. Juzi President alisema tunataka fanya lifestyle audit. Lakini kuna watu wengi sana wamelalamika. Kwa nini wanalalamika? Ni nini wanaficha? Na hawa ndio wanatakiwa watafutwe. Na nataka tu support President, waambie hawa watu wasiwachwe. Washikwe ndio Wakenya waweze kusonga mbele. Juzi mliona tukiongea, kulikuwa kuna list inatembea kutoka hii anti-corruption EACC. Na hawa watu wako kwa hiyo list tena. Jameni, Wakenya watakwisha wakiumia, lakini kuna watu wachache wanataka kujitajirisha na kuhakikisha kila mtu amekwisha. Na mimi nataka niombe nyinyi watu ya Kakamega, tusidanganywe tena na mtu yeyote. Kaeni na wa viongozi yenu, kaeni chini, tutafute viongozi yenye wanaweza kutusaidia. Na ile team nimeona hapa, na mimi nataka wakae chini kwa sababu tuweze kujua tutapangana namna gani. Mimi pia nimeongea na bwana Senator Gideon Moi, tumekuwa watu tumejuana kwa mwaka mingi. Nikionekana na Gideon wanasema mimi nakuja tetea Gideon. Kwani iko makosa gani kama Gideon anakuwa president ya Kenya hii? Iko makosa? Si yeye ni Mkenya kama wengine? Na mimi nataka niseme tusiogopane. Kama uko tayari tukutane kiwanja. Hawa sisi tuko tayari na tujue Wakenya watachagua ule mtu wanataka. Ama namna gani? Mimi naomba nyinyi, sababu dunia hii hakuna mtu anajua kila kitu, ama ako na ile kwa Kiingereza wanasema monopoly of ideas. Gideon aliniambia, senator alisema anataka ashikane na viongozi wote, kina Musalia, kina Baba, wote, na wakae chini so that tuweze tuangalie ni wapi tunaelekea. Sasa na mimi naona hiyo ni mwenendo, tunatembea Kenya mzima kuhakikisha kutafuta marafiki. Sisi hatuwezi kosana, sisi ni Wakenya, tujichunge na tujisaidie. Ninawachia nyinyi neno moja, mkiona hao watu wenye wanataka kuwamaliza, mujihadhari, msiende huko ndio msimalizwe. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Thank you very much.
Tuendelee tusiendelee? Asema siseme? Kakamega, eh? Kakamega. Seneta, tuendelee.
Asante sana Mheshimiwa Teren. Sasa tunataka tuende Umasaini. Kenya yote iko hapa leo. Tuko na Olekina Ledama kutoka kule Narok, Senator wa Narok, karibu.
Haya, haya, asanteni sana. Waluhya murembe. Murembe muna? Muko wazima? Ya kwanza kwamba nataka kutoa heshima zangu kwa kiongozi wetu walio wachache lakini ndio wengi katika bunge, the distinguished Senator James Aggrey Orengo. Pia niko na Senator Gideon Arap Moi, tuko na Senator Fred Outa, Senator Moses Otieno Kajwang', tuko na waheshimiwa wengi ambaye tumeambatana nao ili tuje hapa And the most important ni ule ambaye ametualika, ambaye ni Cleophas Malala. Leo hii na Naomi Shionga, of course. Hiyo anaitwa Scoop, siwezi sahau. Nitoe heshima zangu kwa wao na pia kushukuru wao sana kwa sababu wamenilete hapa ili niweze kuwazungumzia moja, mbili, tatu. Ya kwanza kabisa nataka kuwaeleza ya kwamba mimi nafurahia kwa ile kazi ambayo kijana anafanya ili kuhakikisha ya kwamba hawa traders wameweza kujitoa umaskini, wametoa bus waweze kujishuhudia, kama kuna shida waweze kutembea, na ndio pasa tumekuja kuwachangia. Na hiyo ndio jambo la kwanza, nimeshukuru sana. Ya pili, juu mimi nataka kwenda point. Mimi nataka kutuma salamu zangu kwa rafiki yangu Governor Oparanya. Salimieni Oparanya sana, akikuja ambia Masai amekuja na amesalimia. Ya tatu ambaye ni kitu ambaye ni ya maana sana, huu msitu ambaye unaitwa hapa Kakamega Rainforest. Mnajua mimi napigania maneno ya msitu ya Mau Forest. Na mimi naambia nyinyi hapa, nchi hii you do not inherit it from your ancestors, you borrow it from your children. Ukiharibu unachukia mtoto wako. Mimi naomba kabisa msupport county government ya Kakamega ili hii forest iwe fenced, ndio tuhakikishe ya kwamba misitu yote Kenya tumeyalinda. Tusipolinda hiyo misitu kama venye tunalinda ile msitu ya Mau, hata hii viongozi wote, nilianzisha foundation ambayo inaitwa Olekina Conservation Trust, na bado nitafikia hao wote. Wacha tusiongee maneno ya siasa hapa hivi. Nataka tuseme lazima tu conserve hii forest, na hao wote wako hapa lazima waweze kutoa pesa zao tuhifadhi hiyo forest kwa sababu ya watoto wetu. Jambo lingine la muhimu sana ni kuhusu healthcare. Nafurahi sana kwa sababu hapa Kakamega najua mko na hospitali moja mzuri, lakini kuna wizi kubwa sana katika serikali kuu ile ambayo wanaiba pesa ambazo zinatakiwa ziletwe katika healthcare. Najua nurses wale ambayo wako na degree wanasuffer, wale wachache ndio wanapatiwa hapa. Tuko na shida nyingi sana tu ambazo lazima tuketi wote kama Wakenya tuweze kutatua, na ndio pasa nyinyi mpate healthcare mzuri. Jambo lingine ambalo ni muhimu sana, mimi nikisimama hapa najua ya kwamba Raila Amolo Odinga ndiye atakuwa president wa Kenya hii. Na akiwa president wa Kenya hii, kwa sasa mimi nimefurahi kwa sababu tuko na kitu inaitwa Building Bridges. Ama namna gani? Katika hii Building Bridges, wacha niwaeleze watu wangu mko hapa. Wakati nataka mjue importance ya Raila katika Kenya hii. Importance ya Raila katika hii Kenya hii, na nataka muende muangalie, vijana wengi naona mko na smartphones. Wakati wa 2007, wakati tulikuwa na violence, economy ilienda mpaka chini. Raila aliposema basi imefika, ikapanda juu. Wakati wa 2013, wakati Raila alisema hakuna, tutasimama, tutaresist mpaka mwisho, economy ikateremuka. Alipoamuka akasema imetosha, ikapanda juu. Wacha niwaeleze na ndio muweze kujua. Mimi nitahakikisha Wamasai wote wamefuata Raila kutoka mahali inaitwa Marsabit mpaka kule chini, ili tuweze kusimama pamoja. Haya, ya mwisho, tuingie katika hii maneno ya referendum. Wacha niwaambie, the Luhya Nation is very, very, very important. Tukiingia maneno ya referendum, na nataka munisikize, lazima nyinyi kama the Luhya Nation mkae pamoja, mtoe mtu wenyu ambaye mnajua atawekwa mahali ile ambaye itawasaidia. Ama namna gani? Si ndio? Hebu mnionyeshe mikono ya Raila nione juu iko. Si iko juu? Haya. Haya, sasa wacha tutayarishe ndio tuweze kuwachangia nyinyi, tulete pesa yetu hapa, alafu siku moja nikiwaita Masaini mkuje. Ama namna gani? Si mtakuja? Si Masai ameuza ng'ombe yake ameleta hapa? Na mkiona Masai anatembea pale hivyo, msalimie vizuri na mpigie salute, mwambie Ledama ako sawa. Haya, asanteni sana.
Kakamega, eh? Kakamega.
Wale ambao wako nyumbani waambiwe watazame KTN News, inapeperushwa moja kwa moja.
Haya basi, huyo alikuwa Ledama Olekina, seneta wa Narok. Na wacha niwaambie, mkiona hii timu hapa na leo muone Orengo amekaa hapa, mujue baba ametumanisha pesa nyingi sana kukuja kutuchangia pesa yetu. Hebu nione salamu za baba. Bas, Olekina, Olekina, ile kitu wewe hujui, wewe ulikuwa unaongea Kimasai au hawakuwa wanasikia mambo yenye unasema. Mimi nimeongea Kiluhya, wamesikia maneno nimesema. Haya basi, sasa kwa niaba ya traders na business people wa Kakamega, ningependa kualika, kabla chairman, ningependa kualika mwanabiashara mkubwa anaitwa Cleophas Shimanyula Toto akuje atusalamie.
Mirembe bosi, mirembe khandi. Mahali nimekaa nimefurahi zaidi, kwa sababu mimi nataka niwaambie maneno, si ndio? Leo ni rafiki yangu mkubwa, si ndio? Jirongo ndio huyu, ni financer wetu mkubwa, si ndio? Moi ako hapa, Moi mwenyewe mdogo ako hapa, si ndio? Sasa mimi nawauliza ndugu zanguni, nikiongea wanasema Toto ni mbaya, si ndio? Khalwale ameenda ameambia Ruto, Waluhya nyinyi wote, nyinyi Waluhya wote mmepeleka nyinyi kwa Ruto, mmeenda huko. Mimi kitu nataka niwaambie ni hii, kama watu wa Kakamega, sisi tumesema kwamba Khalwale ameenda kwa Ruto na tumbo yake. Tunapatana vizuri? Na nimepeana changamoto, nataka kupatia kila mtu Christmas. Mnanipata vizuri? Mtu yeyote ule atapata Khalwale kama ako na kibanda hata ya kuuza mtura, akuje nimpe 50,000. Mnanipata vizuri? Na adui mkubwa ya Waluhya ni Khalwale. Si ni kweli? Yeye alisema Ruto ameiba mahindi. Kweli ama uongo? Akasema Waluhya wameenda huko, wameenda kula mandazi. Yeye ameenda kula nini? Tunaelewana vizuri? Kwa hivyo kitu mimi nasema watu wa Kakamega, na mkiona Khalwale mwambie Toto amesema 2022 ni moto ya kuotea mbali. Mnanipata vizuri? Nyinyi ndio mtaniambia kama ni Kileo mseme Kileo tosha. Kama ni Jirongo mseme Jirongo tosha. Kama ni nani mseme nani tosha, si ndio? Kwa sababu sisi kama vijana tumeumia zaidi. Mliona juzi basi yangu ilianguka, si mliona? Yeye kama ingekuwa matanga angekuwa amefika. Kwa sababu ni harambee ya maendeleo, mmemuona? Tunapatana? Anasimama bila aibu, anasema Toto mali yake yote iuzwe, akuwe maskini ya Mungu. Wewe ukiniangalia vizuri, akili niko naye anaweza? Haya, nimesema hivi. Anasema yeye ni daktari, si ndio? Si amesema ni daktari? Anakosa hata kliniki ya kutibu wagonjwa. Tunapatana? Endeni mumwambie mimi hapana Kidero, mimi hapana Oparanya. Ule anapiga kelele, akipiga kelele akifungia kwa choo, Kidero anampa pesa ananyamaza. Juzi amepiga kelele ya mahindi kwa Ruto, amepewa pesa amenyamaza. Tunapatana? Kwa hayo machache, tukutane 2022 Mungu akipenda.
Kakamega, Kakamega, sema fire, fire, fire. Tuendelee.
Haya basi, Toto amesema yake, si ndio? Najua Khalwale ni baba yangu, mimi namheshimu, mimi sitaongea juu yake. Yeye ni mtu mzuri, yeye ni mtu wa njaa, muelewe tu ana ni njaa inasumbua yeye, si ndio? Yeye ni mtu mzuri. Haya basi, Tunataka tuende kule Nyanza tulete Senator Moses Kajwang'.
Hiyo ni dansi ya baba. Ya dansi. Haya, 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 haya. Kakamega tibim. Na Kakamega siwasikii vizuri. Ningependa mseme tibim mpaka watu wa Homa Bay wasikie. Kakamega tibim. Kakamega ria. Kakamega tialala. Mimi nina furaha kufika hapa. Mnajua mimi ni shemeji wenu, sababu ndugu yangu mkubwa aliyeaga anaitwa Otieno Kajwang' alipata msichana kutoka hapa Khayega, msichana mzuri, msichana mrembo, msichana mwerevu, na nawaombea Mungu ajalie mzidi kuzaa wasichana kama hao, ndio hata mimi siku ingine mnipatie mmoja. Naleta salamu kutoka Homa Bay County. Je, mmepokea? Najua kiongozi wangu James Orengo ataleta salamu kutoka kwa Baba Raila Amolo Odinga. Mimi kwanza ningependa kuwakumbusheni kwamba seneta wenu huyu kijana anaitwa Malala. Nilikuwa nimeketi hapa upande huu naona Super Cup. Malala ameleta tournament, vijana wanacheza ama wachezi? Nikiangalia upande ule, Malala alileta maneno ya ukulima, wakulima wana raha ama hawana raha? Na kuna miradi mingi ambayo Malala amefanya hapa Kakamega, na ndio maana kule Senate sisi kama wananasa tulisema hata ingawa ODM ndio chama ambayo iko na wabunge wengi, tukasema Malala ambaye alichaguliwa kwa ANC tukamweka yeye ndiye naibu wa James Aggrey Orengo. Kwa hivyo tukienda pale Senate, hata ingawa mimi ni mwenyekiti wa Public Accounts Committee, ikifika kwa pecking order, huyu Malala yuko juu kuniliko. Kwa hivyo huyo ni super ama sio super? Mlichagua kijana ambaye ana uwezo, na ningependa kuwaomba give him all the support. Na Malala, usiwe muoga. Najua ulichaguliwa kwa sababu ulikuwa ukizungumza wakati maneno ilikuwa inaenda mbaya kwa county. Oparanya ni deputy party leader wa chama chetu, lakini yeye ni governor, amepewa fedha ili ahakikishe kwamba kuna maendeleo hapa. Utapata wakora ama mamba wengine pia wako katika hiyo serikali ya Oparanya. Malala, tunakuomba usilale. Ukiona mamba pale lazima uongee, usinyamaze, sababu ndio maana hawa jamaa walichagua. Jambo langu la mwisho, ukiangalia historia ya Kenya, na hii ni story niliambiwa na rafiki yangu Akuba kutoka Gem. Ukiangalia Jomo Kenyatta alipinga wabeberu na wakoloni, alafu akakuwa rais. Ukiangalia babake Gideon Moi, Rais Daniel Toroitich arap Moi alikuwa kiongozi wa KADU, alafu ndiye akaingia kwa KANU akakuwa rais. Inamaanisha he was in opposition at some point. Ukiangalia Mwai Kibaki alikuwa kiongozi wa Democratic Party na alikuwa leader of the opposition, alafu akakuwa rais. Ukiangalia Uhuru Kenyatta alikuwa mwenyekiti wa KANU na alikuwa leader of the opposition in parliament, alafu akakuwa rais. Sasa inafaa tuambiane ukweli, na mimi Mheshimiwa Musalia Mudavadi ni kiongozi ambaye namheshimu sana. Amefika mpaka kule Homa Bay, amenifanyia mimi mwenyewe campaign kule Homa Bay. I have a lot of respect for him. Juzi kama tunamzika babake Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Mudavadi spoke of a very pertinent issue, the issue of debt in this country. Na nataka nimuhimize Mheshimiwa Musalia Mudavadi, speak firmly and strongly about these issues. Kama unataka kuwa rais, pinga kitu, simama na wananchi.
Hapo ndio wananchi watakukumbuka. Pia my chairman in the ICT committee yuko hapa, Mheshimiwa Gideon Moi. Huyu pia ni jamaa namheshimu sana. Juzi tulikuwa na Senator Gideon Moi kule kwetu Homa Bay. Tulimkaribisha vizuri kwa moyo mkunjufu, hata aliniambia Kajwang' mia nyako, na nikampatia kitu. Sasa Mheshimiwa Gideon pia ningependa kumuhimiza, sababu historia ya Kenya, hata babake Gideon kuna wakati alipinga, alikuwa kwa KADU. Mheshimiwa Gideon, Senator, catch some subject that resonates with the people of Kenya. Pinga kitu, simama na wananchi, na hapo ni wananchi watakukumbuka. Because as we speak right now, yule jamaa ambaye amesimama na wananchi kwa miaka mingi, ukweli usemwe, ni Raila Amolo Odinga. Nikimalizia hii maneno ya referendum lazima ifanyike. Hii Kenya haiwezi kuwa kama ugali ambayo inakatwa na watu wawili, ati Uhuru na Ruto, Uhuru anakula nusu, Ruto anakula nusu. Na Oparanya yuko hapa, Musalia yuko hapa, Jirongo yuko hapa, hao wote wamewachwa nje. Lazima tubadilishe katiba ili Kenya iwe ya Wakenya wote. Na katika hiyo katiba mpya, mimi ningependekeza tuongeze zile senti ambazo zinakuja kwa county. Alafu ile siku mmeamua Cleophas Malala governor ya Kakamega, sasa si pesa itakuwa ile pesa ambayo inaweza jenga stadiums, mahospitali na vitu mingi. But more fundamentally, we need a parliamentary system of government. Huku Western mnaambiwa ati mko na watu kwa cabinet, mko na CS sports, mko na CS nini, watu ambao hawajafanyia wananchi kazi. Tunasema in a parliamentary system, wale viongozi ambao umechagua, watu kama kina Hamisi, watu kama kina Osotsi, wale viongozi wenu wakifika pale juu, Raila Odinga akishapanda kule juu anasema Osotsi, wewe tunakupatia waziri wa ICT, Hamisi, sababu wewe unajua kutengeneza pesa, wewe tunakuweka waziri wa trade. Alafu wale watu ambao wanaendesha nchi hii wanakuwa watu ambao wako na mandate ya wananchi. Na kwa hiyo Kenya mpya ya 2022, mimi sioni Kenya ikiwa kama Raila hayuko, kama Gideon hayuko, kama Musalia hayuko, kama Oparanya hayuko na kama Cleophas Malala hayuko. Mzuri ama sio mzuri? Malala, hebu chukua hii kitu. Najua nikisema mengi mtatarajia kwamba nitatoa ndovu. Na nimesikia Musalia akisema kuna jamaa kitambo alikuwa akitoa kidogo kidogo kidogo, alafu siku hizi wameanza kutoa ndovu. Mkiona rafiki yangu anaitwa Khalwale, msalimie.
Kakamega, Kakamega.
Haya basi, huyo ni Moses Kajwang' ambaye ni senator wa Homa Bay na ametuambia mpaka upinge, si ndio? Sisi hapa Kakamega tuko na watu wawili ambao wanasumbua watu wetu na ni lazima tupinge. Mmoja anaitwa Odhiambo, si ndio? Huyo mpaka tufanye nini? Tupinge. Alafu juzi iko jamaa mwingine ameweka roadblock hapo Shirere, anasumbua manamba yetu. Mwingine anaitwa Matiang'i, huyo mpaka tufanye nini? Tupinge. Bas, sasa nakaribisha senator kutoka MP kutoka Vihiga County, Mheshimiwa Godfrey Osotsi ambaye ndio Secretary General wa chama cha ANC.
Haya, watu wa Kakamega, tibim tibim, Mrembe. Sasa asante sana, asante sana. Yangu ni fupi. Kwanza ni kuomba msamaha kwa sababu nilikuja kama nimechelewa, nilikuwa na harambee kule Vihiga, lakini wakati nimefika hapa nimeshtuka kwa sababu serikali ya Kenya 2022 iko hapo. Serikali ya 2022 Kenya iko hapo. Na kama unataka kuthibitisha, Ukiona Mheshimiwa James Aggrey Orengo yuko hapa, sasa unajua baba yuko hapa pia. Ya pili, nyinyi mnajua kwamba tuna timu hapa Western wanajiita timu Tangatanga. Mimi, Mheshimiwa Cleophas Malala, Mheshimiwa Caleb Amisi, Mheshimiwa Edwin Sifuna na Mheshimiwa Florence Mutua tumesimama imara kupambana na hii majangili ya Tangatanga. Na sisi ni juzi nimewaambia kutangulia sio kufika. Sasa mmeona safari yetu ya hapa mkoa wa Magharibi imeanza, na tutawasukuma mpaka mjifiche kwa choo mahali mnaendanga kuchukua 10,000. Ya tatu, Mheshimiwa Senator Gideon Moi, wewe umekuja vizuri, umeanza kupatiana signal ambayo inaonekana, na sasa sisi tunakuhimiza endelea kuweka hiyo signal. Signal ya kwanza ambayo ulinionyesha ni kwamba wakati viongozi wetu wawili, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa Raila Odinga, wakati walisalamiana, kiongozi wa kwanza kuunga mkono alikuwa Gideon Moi. Sasa wale ambao wanasema handshake haina maana wajue kwamba mkiona mtoto wa Moi ako hapo ndani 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 kabisa, mjue iko mambo kubwa hapo. Kitu signal ya pili kwamba 2013 tulikuwa na wewe na ukasimama ukasema nitawaunga mkono kwa hali na mali. Sisi tunasema kwamba ukiendelea kutuonyesha signal ambayo tunaona ienda mahali vizuri, hata sisi hapa mkoa wa Magharibi tutasema tutakusupport kwa hali na mali. Ya mwisho, hii hesabu ambayo nimeona hapa leo ya 2022, hii hesabu itakuwa rahisi sana kama mzee wetu Raila Amolo Odinga anaipatia blessing ya kutosha. Ni wangapi anaunga mkono hiyo? Si mnaunga mkono? Na Bwana Gideon vile vile umekuja vizuri, kwa sababu kama umeshika Jirongo, Mheshimiwa Jirongo CJ, yeye ndiye anajua mambo ya ile mkora. Kwa hivyo sisi tutadili na yeye hapa Western, tutafunga milango yote, hakuna mahali ataingilia. Kwa hiyo machache ninasema kwamba tuendelee kushikana na tutaenda mbele. Wale watu wachache ambao wanatusumbua kama Khalwale, sisi tuko tayari. Seneta wa nguvu ako tayari kutuongoza twende mbele. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Kakamega,
Asante kabisa.
Kakamega.
Haya basi, tunataka sasa kurudi kule Siaya. MP wa Gem Bwana Elisha Odhiambo aje atuongeleshe.
Haya, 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 abantu bosi lise lalangu Elisha Odhiambo, mama wanje alula Luanda, lulola mang'ana amang'ana olibwena olibwena. Wacha niseme machache leo. Nimefurahi kwa sababu Wakenya wote wako hapa. And I want to congratulate ndugu yangu Malala kwa kuleta sisi tusaidie mwananchi wa kawaida. Tena nataka congratulate Bwana Musalia ambaye alikuja hapa kuungana na sisi.
Tena wacha ni congratulate Gideon Moi kwa kuwa hapa na sisi. Na one important thing, Bwana Gideon, ile kitu ulifanya muhimu, ulikataa kuruhusu mtu ambaye anapigia baba yako, anatusi baba yako, aende muone. Hiyo ulifanya vizuri sana. Sasa mimi siyatusi baba yako. Ile siku mimi na senior yangu, the Constitution of Kenya, James Aggrey Orengo, tukikuja kuona baba, ufungulie mlango ndugu yangu. Mimi nasema hapa Kenya, I want to talk just one thing nimalize. Hapa Kenya huwezi kuwa president of the Republic of Kenya.